Karibu mpendwa, nikukaribisha katika Big Online Service ambayo imeandaliwa na Mungu aliye hai, imeandaliwa na Yesu Kristo kwa ajili ya maisha ya kila kijana. Ni Big Online Service tuliyotangaza kabla ya muda, inaitwa Let's Build a Family with Youth First. Let's Build a Family with Youth First. Na karibu kabisa, na ninaamini ya kwamba lengo la online service hii ni Mungu, ni kwa nia ya kujenga ufalme wa Mungu, ni kwa nia ya kupata maarifa na kushiriki pamoja kile ambacho Mungu anakisema na Mungu anatazamia katika maisha yetu kiujumla, kama wana wa Mungu, kama vijana ambao tayari umeokoka, umemkubali Yesu Kristo, au hata kama hujaokoka, lakini ninaamini hiyo ndio maisha, hiyo ndio process. Hivyo kabisa niseme ya kwamba karibu na Mungu akubariki zaidi. Na unapoenda kuungana pamoja na sisi, tuko live tayari kupitia YouTube David Kuya TV. Unaweza ukashare kwa wengine pia, share kwa magrupu, share kila kona mmoja, tushare pamoja ili Mungu akubariki zaidi unaposhirikisha neema hii, unaposhirikisha neema hii, na Mungu akakuinua na kukubariki zaidi. Karibu mpendwa sana, na tunakukaribisha YouTube TV, David Kuya TV, na ninaomba pia usubscribe our channel, YouTube channel David Kuya TV, subscribe pale kwa ajili ya baraka zaidi, ni baraka za kujitolea na ya kujichotea pale, na Mungu atakubariki zaidi mpendwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Yesu kwa ajili ya uzima ambao umeachilia ndani yetu. Tunasema asante kwa ajili ya Big Online Service hii ambayo tuliandaa muda mrefu. Mungu, ninaomba kwa yule ndugu ambaye ni mtazamaji wetu sasa, naomba ili somo, haya maneno yako yakampeleka hatua nyingine, yakampeleke hatua na kumzalia faida, bali yasiwe hasara tu, isiwe sauti tu ambayo haina faida kwake, lakini naomba Mungu ya kwamba ikazae matunda katika jina la Yesu Kristo. Tunasema asante kwa kuwa ya neema yako kubwa inayotosheleza na kutufikisha pia siku ya leo, kufikisha somo la leo. Bwana Yesu, umetulinda, umetuwezesha Roho Mtakatifu. Tunasema asante Mungu uliye hai. Tunakuinua na kukutukuza zaidi Bwana. Tunapoenda kuanza online big online service hii katika huduma hii Bwana, naomba neema yako na ulinzi kabisa. Naomba Roho Mtakatifu katufundishe na kutuongoza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Endelea, tunakukaribisha ndani mwetu kabisa. Tunapenda ushirika na wewe, tunapenda mahusiano na wewe Yesu Kristo, kwa kuwa sisi ni makazi yako, sisi ni nyumba yako, nyumba ya Roho Mtakatifu, nyumba ya Mungu aliye hai. Tuko tayari kabisa umiliki maisha yetu kiujumla kama vijana sisi, kwa kuwa vijana ndio ngao ya taifa, kwa kuwa vijana ndio ngao ya familia, kwa kuwa vijana ndio process ambayo maisha yanatengenezwa pale. Tunaomba neema yako Yesu ili tukupendeze zaidi, tukupendeze zaidi, ili utupendeze zaidi, tukupendeze zaidi katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu sana mtazamaji wetu, na Mungu akubariki zaidi na kuinue zaidi. Hii ni direct live kupitia David Kuya TV, David Kuya TV YouTube channel. Na Mungu akubariki zaidi unapoendelea kwenda kushare. Hatutatumia muda mrefu sana kwa kuwa ni jambo ambalo Mungu alipenda tushare tarehe 17 mwezi, tarehe 17 leo Jumapili, mwezi wa 9 mwaka 2023. Mungu akubariki zaidi. Tunaenda kuanza moja kwa moja. Let's build your, let's build your first. Let's build family with yours first. Let's build a family with your first. Let's build a family with your first. Tunaposema tuna maana ya kwamba ni tujenge familia kuanza kwa vijana kwanza. Tujenge familia kwa kuanza na vijana kwanza. Ina maana gani? Hili somo letu ambalo niliwaza Roho Mtakatifu alinipitisha mahali na akawa ananifundisha siri ya ajabu sana kuhusiana na swala la vijana, kwamba leo ukiona taifa likiwa bovu lilianza likiwa vijana, kwamba ni hatua, kwamba mtu anavyokuwa na kuwa kijana, kuna process ya ujana, kuna level ya ujana.
Ukiona level, ukiona familia nyingi leo zikiwa na furaha, ukiona familia yoyo yenye furaha ilianzia ujanani. Ukiona leo mtu amemalizia vibaya, ujue alianza vibaya. Na ndio maana mtu atakwambia usiishi kama wazazi wako walivyoishi. Usitake kuishi kama walivyoishi wazee wako. Kwa nini watu wanasema hivyo? Kwa sababu misingi yao walianza vibaya. Vijana ni msingi. Vijana ni kuchora msingi. Unapokuwa kijana, unapokuwa level ya kijana, unachora msingi wa maisha yako. Unapokuwa kijana, unachora msingi wa maisha. Yaani ujana ndio unayoamua kesho yako. Ujana ndio inayoamua familia yako baadaye iweje. Unachokifanya leo kijana ndicho utakachokivuna kesho. Ndio maana leo watu wengi wamekosea, watakwambia tuwabadilishe watoto tu. Tuwabadilishe hasa wanaokuja. Angalia usiwe kama sisi. Utakuta watu wanakushauri angalau jitahidi usiwe kama sisi. Kwani kwa sababu wanakuambia kwa hatua hiyo, kwa level hiyo ya kwamba nafasi ulionayo unaweza ukatengeneza maisha yako. Nafasi maana yake ni msingi. Ukiona nyumba leo ya ghorofa, ujue msingi wake imejengwa vizuri sana. Ukiona nyumba leo ya ghorofa, nyumba unayotaka inaamuliwa na msingi. Nyumba ili iwe imara inaamuliwa na msingi. Msingi ndio unaoamua. Msingi ikiwa ndogo, msingi ikiwa legelege, nyumba itakuwa legelege, nyumba hiyo itaanguka. Kwa hiyo vijana ni msingi. Vijana wakiwa wako chini, vijana wakiwa wako chini. Tafsiri vijana kuwa chini maana yake vijana wasipofunguliwa maarifa, maana yake kesho yake ni rahisi kufagiliwa, ni rahisi kupotezwa, ni rahisi kuangusha taifa. Kwa hiyo direct somo letu linalenga ya kwamba tujenge, linalenga upande wa familia, kwa sababu familia leo nyingi zinapoteza hadhi ya familia kwa sababu walikosea tangia wakiwa wanaanzisha msingi. Maana nimekwambia ya kwamba msingi ukisha kuwa imara, hiyo haitabomoleka. Ndoa nyingi leo zinabomoka kwa kuwa msingi ni mbovu. Watu wengi wameshindwa kudumu kwenye ndoa, Wakristo wameshindwa kudumu kwenye ndoa kwa kuwa msingi yao tangia ujanani ulikuwa ni mbovu sana, kwa sababu watu hawaelewi. Tunaenda moja moja, tutaenda direct, takupeleka polepole jinsi gani unaweza kajenga, jinsi gani unaweza kajenga familia, jinsi gani unaweza kajenga kama Mkristo, kama kijana aliyeokoka, kama kijana ambaye tayari ameamua maisha, uhai, kwa kuwa wokovu ni uhai. Kwa yule ambaye tayari ameamua na kuingia upande wa uhai na kukubali uhai, jinsi gani unaweza kujenga imara msingi wako katika familia. Kwa kuwa msingi, kuna msingi. Ili uweze kujenga msingi ni lazima uelewe. Ili uweze kujenga msingi ulio imara wa kubeba ghorofa ni lazima uelewe unatakiwa ukaaje. Ili uweze kujenga ndoa iliyo imara ni lazima uelewe ni vitu gani vitumike, ni namna gani nifanye. Sasa tunakupeleka direct, Roho Mtakatifu anatusaidia ni jinsi gani na mambo gani ya kuyafanya au na mambo gani ya kuyaepuka na kuyakwepa, na ni mambo gani ya kuyakaribisha, ya kuyapita kama kijana Mkristo, kama kijana aliye hai, ili ndoa yako iweze kuwa imara. Sababu shetani akitaka kukuvuruga, hasa watumishi wa Mungu, kuna wengine ambao familia zao, ndoa zao haziko vizuri.
Na sababu ni msingi. Na shetani akitaka kushambulia huduma ulionayo, yupo kuharibu msingi, yupo kukushambulia katika eneo hilo la udhaifu. Ndio maana wengi wameshindwa. Wengi wameshindwa kuelewana na wake zao, basi wakaamua kutelekeza kazi ya Mungu. Wengine wamejikanana wenyewe kwa wenyewe, kazi ya Mungu ikashindwa kuendelea. Kwa hiyo inategemeana sasa umebezi katika upande upi. Hilo upande umeliona kama udhaifu, umeshindwa kuendelea, ni kwa sababu ya msingi. Ni mambo gani tunaweza tukayafanya kama vijana? Ni mambo gani tunaweza tukayafanya? Kwa sababu maana ya kijana ni level ya msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Maana ya kijana ni level, ni mwanzo. Tafsiri nyingine ya kijana ni mwanzo. Tafsiri nyingine tutakupeleka kwa sababu muda ni mchache sana. Tulisema kwamba build the family with youth first. Build the family with youth first. Level ya kijana ni nafasi kubwa ya juu au kuwa ni level ambayo ndiyo inayoamua maisha yako yaweje. Hakuna mtu anayepitia ujana hata bado atapitia. Hakuna mtu anayepitia, hakuna level ya ujana ni level ambayo ndiyo inayoamua maisha yako yaweje. Hakuna mtu asiyepitia ujana hata siku moja. Ukiona mzee alishapitia, ukiona mtoto bado atapitia. Shetani anaelewa kabisa kwamba kuna siri iliyojificha katika level hii ya ujana, kwa kuwa ndiyo nafasi inayotoka maamuzi ya maisha yake kiujumla. Level ya ujana ni nafasi ambayo maamuzi yanaweza kutokea. Ni nafasi ambayo unaweza kaamua. Ni nafasi ambayo kuna njia yako sahihi ya kupita. Ukishakosea mlango basi ndio umepotea moja kwa moja. Ndio umedisappear. Siri ni nini? Nini maana halisi ya kijana? Hebu tuchunguze ndani zaidi. Nini maana halisi ya kijana? Kijana ni muamuzi, ni nafasi ya kuachiliwa kuchagua. Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Mhubiri 12 mstari wa kwanza utasoma. Kijana ni muamuzi, ni nafasi ya kuachiliwa kuchagua. Level ya kijana, kwani tunataka imara na nguvu. Kumbuka somo letu lina base katika upande wa familia, haswa mahusiano. Lakini ngoja kwanza nikupitisha mahali fulani tuelewe haswa nini maana ya kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atukuzwe, atukuzwe. Kijana ni muamuzi. Tafsiri nyingine ya kijana, level ya ujana maana yake ni muamuzi. Kijana unaweza kaamua nafasi, unaweza kaamua ufanyaji, unaweza kaamua ulale saa ngapi. Tafsiri nyingine, kwa mfano, unaweza kaamua ulale saa ngapi. Kijana unaweza ukaamua ule saa ngapi, ule au usile. Unajua mtoto wakati mwingine anaweza akawa hana maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wakati mwingine anaweza akawa kabisa hana maamuzi. Hataki kula lakini atalazimishwa, atachapwa ndo atakula. Lakini level ya ujana ni level, tafsiri ya ujana maana yake ni muamuzi. Tafsiri ya kijana maana yake ni mtu muamuzi. Sasa angalia umeamua nini? Unaweza ukawa umeamua kutokula ukafa. Hiyo ni siri, ni mfano wa siri tu kupitisha kwamba unaweza ukawa umeamua upite njia fulani kumbe ndo mauti. Kwa ni muamuzi. Wakati mwingine muamuzi atahitaji ushauri na wakati mwingine muamuzi hatahitaji ushauri. Kwa hiyo ni upande gani za kijana upo? Upo katika maamuzi gani? Na katika haya maamuzi kuna ushauri uliopokea, na ushauri uliopokea ni bovu au ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana ni mwanzo wa msingi. Haleluya. Kijana namba 2, tafsiri ya kijana. Kijana ni mwanzo wa msingi. Siri. Kijana ni mwanzo wa msingi. Unajenga msingi wa maisha gani? Unataka kuyajenga maisha? Kwa hiyo kijana ndio msingi, ndio mwanzo. Yaani sasa haujaplan maisha yako yaweje. Maana tunaposema msingi Kabla ya msingi umeshakuwa na ramani ya nyumba. Kabla ya msingi umeshakuwa na ramani ya nyumba unayohitaji. Sasa kuna watu wanajenga bila kupiga plan. Kuna mtu anajenga tu bila kupiga budget, bila kupiga mipango ya kwamba, kupanga mipango ya kwamba unatakiwa na ni msingi wa namna gani unahitajika. Sababu unaweza kuwa unahitaji ghorofa, wewe ukachimba labda nini? Ukachimba futi ngapi? Na unahitaji ghorofa. Maana ule msingi direct unapoiwekea ile ghorofa juu yake, ghorofa itaanguka. Kwa kuwa msingi sio imara. Kwa hiyo lazima tuelewe kama vijana ya kwamba level ya ujana, tafsiri ya kijana, maana yake ni mwanzo wa msingi. Haleluya. Ni mwanzo wa msingi. Lakini tunaposema msingi, maana yake kuna uhalisia kwamba kuna kitu kinakuja mbele. Unapoweka msingi chini, maana yake kuna unapoweka msingi chini, tafsiri yake kuna nyumba utaiweka juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Kwa sasa una mpango gani haswa? Maisha yako yanahitaji msingi wa kiasi gani? Je, una msingi wa maisha? Je, wewe kama msingi unaweka msingi au unaweka? Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tafsiri kijana, kijana ni daraja. Kijana ni daraja. Tafsiri nyingine ya kijana ni daraja. Ni level ambayo unaweza ukavuka kwenda upande mwingine. Kijana ni level ya kukamilishwa. Kijana ni level ya kukamilishwa. Soma Mhubiri, kwa kuwa muda ni mchache na tuna vitu vya siri. Hii ni kama maarifa tu ya maarifa ya hekima ya kushare, lakini kifuatilia ya masomo direct na haya point kutoka kwenye Biblia yanalenga direct tafsiri ya kile ninachokupatia mpendwa. Kijana ni level ya kukamilishwa. Mhubiri sura ya 11 mstari wa 10. Ni ule wakati wa kujengwa, na ndio maana msingi, kisha kuwa na msingi imara, nyumba hii haitabomoka. Na maana tunasema kukamilishwa. Kwa maana mtu anaweza akaweka msingi akasema nimekamilisha nyumba, kwa kuwa tayari ana msingi wa nyumba, tayari ni nyumba tu kupandishwa juu. Lakini tatizo, shida iko wapi? Shida ni hatari usipojua msingi wa nyumba. Kwa hiyo ukishakuwa na msingi, maana yake ile nyumba imekamilika tu, imekuwa ni kuwekwa, imekuwa ni kustawi tu, lakini tayari msingi umeshajulikana, maana yake ni kukamilishwa. Mhubiri sura ya 11 mstari wa 10. Kijana ni level ya utambuzi. Kijana ni level ya utambuzi. Level ya utambuzi, tafsiri yake maana yake kijana ni level ya kujitambua. Kijana ni wakati ambapo unatakiwa ujitaji, unatakiwa ujue wewe ni nani. Kijana ndio level ambayo unatakiwa ujue unatakiwa ufanyaje. Kijana ni level ambayo unatakiwa ujue unatakiwa uwe na msingi wa aina gani. Ni level ya utambuzi. Yeremia sura ya 3 mstari wa 4. Yeremia sura ya 3 mstari wa 4. Soma pia Yeremia sura ya 3 mstari wa 24. Yeremia sura ya 3 mstari wa 24. Kijana ni level ya nini? Tumesema ni level ya kutambua kwamba ni lipi baya, lipi zuri. Kumbuka, ukiwa nje na Mungu unaweza ukasema kibaya kizuri, maana yake umetambua design. Maana yake umeingia upande usio sahihi, umedhania kitu ambacho sicho. Kwa hiyo ni level ya kujitambua, level ya kujitambua. Tuendelee mpendwa. Ujana ndo kipindi, kijana ndo kipindi ya nguvu ya kutii. Kijana ndo kipindi ya kujenga msingi wa utiifu. Soma kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 25, Yeremia pia sura ya 22 sura ya 22 mstari wa 21. Kijana ni msingi ya mambo ya baadaye. Kijana ni msingi ya mambo ya baadaye. Kijana ni msingi ya maisha ijayo.
Kijana ni msingi ya ndoa ya kesho. Kijana ni msingi ya kanisa la kesho. Kijana ni msingi mpendwa. Na ndio maana watu wengi leo wanateseka kwa sababu hawakujua siri. Watu wengi leo wameshtuka, hawajaelewa maana ya ujana. Watu hawajaelewa maana ya ujana, na ndio maana watu wanateseka. Wao wanakuja kushtuka kipindi cha uzeeni. Watu wengi leo wanakuja kushtuka kwa kipindi cha uzeeni kujua maana ya ujana. Kipindi cha ujana walipotezwa. Kipindi cha ujana shetani aliwapiga upofu wakose dira. Kipindi cha ujana walipotea kwa sababu wao hawakuelewa nini maana ya ujana. Ujana ndo msingi wa mwanzo, ndo wakati wa kukaa na kuplan, sio wakati wa uzeeni. Wakati wa uzeeni ni kula ulichokipanda ukiwa kijana. Kijana ni kipindi cha mapando. Kijana ni kipindi cha mapando. Lakini pia uzeeni ni kipindi cha mavuno. Angalia wakati wa mavuno, wewe usije ukawa ndo unapanda. Kijana ni kipindi ya mapando, ni wakati wa kupanda. Kupanda na tafsiri ya kwamba ni wakati wa kujitambua, ni wakati wa kuelewa kwamba wewe ndio msingi wa mwanzo, ni wakati wa kupanga kwamba unatakiwa ufanye nini, ni wakati wa kuelewa kwamba ndoa yako iweje, na ndoa ili iweje, utakuwa uweke vizuri eneo la mahusiano. Ni wakati wa kuelewa nini maana ya mahusiano, ni wakati wa kuelewa ya kwamba unatakiwa uweje kesho. Kesho ndiyo mavuno, kesho ndio utavuna ulichokipanda ukiwa kijana katika maisha yako. Lakini watu hawaelewi. Shetani amewafunga watu macho. Oh my God. Shetani amewafunga watu na kuwapoteza kabisa. Watu wengi leo ndo wanalia wakiwa wazee, wanahangaika kupanda. Wakati wa mavuno wao ndo wanahangaika kupanda. Watavuna lini? Jesus, Jesus. Ujana ni kuweka alama. Ujana ni kuweka alama ya msingi. Soma Matendo sura ya 26 mstari wa 4, Ezekiel sura ya 16 mstari wa 22, Zakaria 13 mstari wa 15, Ezekiel 16:60. Soma na Bwana akubariki zaidi. Pia kijana ni wakati upasavyo kubeba. Kijana ni wakati upasayo kubeba. Soma Maombolezo sura ya 3 mstari wa 21. Ni wakati wa kubeba. Ni wakati akili yako ina nguvu ya kufikiri na kuweza, kama ni kubeba maono, kama ni kubeba vitu vikubwa, kama ni kubeba vitu vya kesho, unaweza kuvibeba ili ndio kuvipanda. Maana unavibeba vitu vile ili kuvifanyia kazi. Ujanani sio level ya kunywa pombe. Unavovuna ukiwa kijana, ujue kabisa wewe ni mwizi. Unavyokuwa unavuna ukiwa kijana, utakuwa uelewa ya kwamba umeiba, sio level yako ya kuvuna. Kijana ni wakati wa kupanda. Kijana si wakati wa kustarehe. Bwana Yesu asifiwe. Kijana si wakati wa kustarehe. Kijana ni wakati wa kuwa mwana maombi. Kijana ni wakati wa kupanda kesho yako. Maombi ni kupanda. Kijana ni wakati wa kubudget maisha yako, si wakati wa kuvuna, si wakati wa kustarehe na kulala. Hiyo sio ujana. Unavolala unaiba mavuno.
Sababu kulala ni kuvuna. Unapanda, unavuna ulichokipanda. Sasa kama kijana unavuna hayo, maana unaiba. Kesho utavuna mauti. Unavyolala kesho utavuna mauti. Kwa kijana sio level ya kuvuna. Kijana ni level ya kupanda. Maana ndio mwanzo wa msingi. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mpendwa, muda kwa ajili tuokoe pia na muda, tuingie direct kwenye somo letu tunaposoma. Nilikuwa nakuelewesha tu hapo na kupitisha direct tuelewe haswa kwanza nini maana tunaposema kijana au ujana. Nafikiri umenielewa na Roho Mtakatifu aendelee kukufungua zaidi na kuelewa haya maarifa na hekima hizi, na ninaamini kabisa Mungu kuna kitu ataongeza kwako. Nia yetu ni kujenga ufalme wa Mungu aliye hai. Nia yetu si kujijenga wenyewe. Nia yetu ni kujenga ufalme wa Mungu. Tukijenga sisi tukiwa vizuri, ufalme wa Mungu umekuwa vizuri zaidi. Kijana kwenye swala la mahusiano, ngoja tuingie hapo. Kijana kwenye swala la mahusiano. Kijana na swala la mahusiano. Hii ndiyo nafasi ambayo kijana anaweza akatengeneza na kuamua maisha yake yawe vipi. Wakati kijana na mahusiano ndiyo nafasi ambayo kijana anaweza akaamua kutengeneza na kuamua maisha yake yawe vipi. Kuna watu ambao wakiwa vijana walikuwa wanavuna, walivyokuwa wazee ndio wanahangaikia mahusiano. Yaani kipindi cha mavuno wao wanahangaika kupanda kwa kuwa walikuwa wanaibia wengine. Walikuwa wanaibia. Kipindi kile ulihitaji upande, kipindi kile ulihitaji mahusiano, ulikuwa unastarehe. Wewe ulikuwa unavuna walichokipanda wengine, ulikuwa unaiba. Lakini kipindi cha kuvuna wengine wanavuna, wewe ndio unakuja kuanza kupanda. Kwa sababu tunasema ni msingi mbovu. Maana nakwambia kwamba kijana ni mwanzo, ni msingi unaoamua maisha. Msingi maana yake ni kubeba. Ni wakati wa kutengeneza nguvu ya kuweza kubeba nyumba iliyo imara bila kutikisika, maisha iliyo imara bila kutikisika, wokovu iliyo imara bila kutikisika. Ni level ya ujana. Hatari inayowakumba vijana wengi. Hatari inayowakumba vijana wengi. Namba moja. Cha kwanza kabisa, elewa mpendwa ya kwamba shetani akitaka kukuangusha, akitaka kuangusha taifa huanza na vijana. Shetani akitaka kuangusha familia huanza na vijana. Shetani akitaka kuharibu kanisa huanza na vijana. Namba moja, hatari inayowakumba vijana wengi sana. Namba moja, kujiona bado sio nafasi zao. Na ndio maana nimekuambia kijana ni wakati wa kubeba. Kuna wengine ni wavivu. Kujiona bado sio nafasi zao. Yaani umeshafika level ya ujana, msingi, hutaki kujenga msingi. Unaanza kujiona sio nafasi yako. Unaanza kuona kabisa kwamba sio nafasi yako, kwamba haufai kuitwa kijana. Hatari inayowakumba ambaye shetani anaanza. Tunaposema hatari inayowakumba vijana, nikakwambia ya kwamba shetani anapotaka kuangusha taifa huanza na vijana. Shetani anapotaka kuharibu mahali huanza na vijana, kwa sababu shetani hana shida na leo. Shetani ana shida na kesho. Shetani hahangaiki leo na leo yako, anahangaika na kesho yako. Kwa sababu kama uko leo, kama hajakufanyia jana, maana yake umefaulu leo. Kwa anahangaika, ana fight, anapambana ili kuharibu kesho, sio leo. Ukiona leo ujue ni matunda ya jana, na ukiona kesho ujue ni matunda ya leo. Kwa hiyo shetani hana shida na leo, kwa sababu kama alichelewa kukuharibu jana, basi amechelewa. Kwa anajua kabisa kwamba kama taifa